Ambalo tunakwenda kujifunza katika siku ya leo lina kichwa kinachosema chagua watu wa kwenda nao. Chagua watu wa kwenda nao, watoe watu nje ya maono yako. Chagua watu wa kwenda nao, watoe watu nje ya maono yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Ni somo ambalo Mungu ametupa siku ya leo kwa ajili yetu. Ameona kabisa katika taaluma zetu kuna watu, kuna vitu tunashindwa kuvifikia. Kwa nini wewe unapata GPA ndogo? Kwa nini mwenzako anapata GPA kubwa? Kwa nini wewe coursework haifiki wakati wenzako wanapata katika coursework ile 40, watu wengi wanakuwa na 36, 32? Kuna kanuni na sheria. Nadhani kwa neema ya Mungu wapo wale ambao ni wahubiri, lakini mimi neema ya Mungu kanipa kuwa mwalimu. Mimi ni mwalimu, na sisi walimu huwa tunafundisha, hatuhubiri, tunafundisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu aliponipa ya kusimama mahali hapa, akanipa somo hili, chagua watu wa kwenda nao, watoe watu nje ya maono yako. Wengi tumekuwa na mazoea katika ile ndoto au maono ambayo Mungu amekusemesha. Yaani Mungu amemaliza tu kukusemesha, basi umetafuta grupu nzima. Maono yako umepeleka kwenye grupu nzima, na ukiamini kwamba lile grupu linafurahia yale mafanikio yako. Hakuna grupu linalofurahia au watu. Yesu asifiwe. Naomba tufungue kile kitabu cha sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 45. Marko sura ya 5, tutaanza ule mstari wa 35 mpaka 43, na watangulia katika utatu. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alipokuwa kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara ukashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Yesu asifiwe. Naomba ufungue tena kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari ule wa 5. Mwanzo sura ile ya 20 mstari ule wa 5. Ila Mungu kupa kibali, soma kuanzia ule mstari wa, soma Mwanzo yote 20 na nitasoma tu mstari wa 5. Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Narudia tena. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nikianza katika kitabu kile cha Marko, Yesu alikuwa katika kufanya huduma zake. Alipokuwa katika mkutano, ghafla huyu mkuu wa sinagogi akaenda kule kumfuata ili apate huduma. Mtoto wake alikuwa katika hali ya koma, anaumwa sana, anahitaji huduma ya kupona. Na walioweza kumsaidia mpaka Yesu akakubali ni ule umati. Ukianzia ile, ukisoma hiyo Luka yote ya 5 hiyo, ukianzia mstari pale juu mstari wa 25, ukianzia Mungu atakupa kibali. Umati ukasema, hakika huyu mkuu anastahili huduma, yeye ndiye ametujengea sinagogi. Kwa hiyo kumbuka kwamba siku zote watu ndio wanaokufanya wewe ufike mahali ambapo Mungu alikusudia ni watu. Lakini hao watu ndio wanaokufanya wewe maisha yako yakawa mabaya siku zote.
Kumbuka somo langu, chagua watu wa kwenda nao, watoe nje ya maono yako. Kwa hiyo Yesu pale akaanza safari, baada ya kumaliza mkutano akaanza safari kwenda kwa mkuu wa sinagogi. Alikuwa akitembea, tukumbuka kwamba ukisoma pale mstari wa 25 ndipo alipokutana na yule mwanamke ambaye aliugua kansa ya kizazi miaka 12. Yule mwanamke ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12, amemaliza mali zake. Na yule binti alikuwa hana appointment yoyote na Yesu. Kilichofanyika ni yeye nafsini mwake akasema, leo hii sitakubali Yesu apite njia hii, lazima nitamshika tu ili nipate kupona. Akasema tu kwa imani nilionayo, nikigusa tu chochote kile cha Yesu leo nitapona. Na kweli tunaona kwamba alifanikiwa kupenya ule umati na akamkuta Yesu pasipo Yesu kumuona wala wanafunzi wake, akagusa lile pindo la Yesu na mara ugonjwa wake ukapona mara. Na wakati hicho kitendo kinafanyika, Yesu akagundua nguvu zimekwisha. Ina maana tayari yule binti alifanyika kama vile kikwazo. Yesu anaenda kwa mkuu wa sinagogi, kufika njiani yule dada akajitahidi akashika pindo lake, nguvu zikaondoka, nguvu zikapungua kwa Yesu. Ina maana msafara ukasimama kwa muda, muda ukazidi kwenda. Tukumbuke kule mtoto hali ya koma. Yesu anauliza wanafunzi wake, kuna mtu amenigusa. Sema sasa tutamuona wapi? Mkutano ni mkubwa sana. Katika kushauriana yule mwanamke akajitokeza. Sitaki kueleza habari zake. Baada hapo msafara umemaliza habari za mwanamke, wanaendelea na msafara, watu wote, kundi kubwa la watu wote walioko kwenye mkutano pamoja na wanafunzi wake 12. Anatoka mtu nyumbani anakimbia kumfuata yule mkuu wa sinagogi. Akamwambia hivi, ule mstari wa 35, hata wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kumzidi kumsumbua mwalimu? Sasa swali, hawa walikuwa nyumbani, walijuaje kama mwalimu anakuja? Kwa sababu tunajifunza kwamba si mara Yesu alifika nyumbani kwa wale waliokuwa wanahitaji. Kuna wengine waliomwambia tu imani yako imekupona, walikwenda walipona. Sasa hawa wakaenda kublock ile safari ya Yesu kwamba Yesu asifike nyumbani kwa sababu yule kijana ameshafariki. Yule kijana akabidi amwambie nani? Yesu arudi, bwana mkubwa, haina haja ya kwenda nyumbani kwa sababu tunayemfuata tayari ameshafariki. Yesu akamwambia usiogope, amini tu, usiogope. Sasa pale ndo kuna kitu ambacho alikifanya. Akamwambia makutano wote mtaishia hapa, mtaondoka na watu watatu tu, Petro, Yakobo na Yohana. Lile kundi lote akamwambia, nyie kama mtabaki hapa mtatusubiri. Lakini pamoja na wale wanafunzi wake 9 nao aliwaambia wabaki. Akaondoka na watu watatu tu na yeye akawa wanne, kwa sababu anachokwenda kukifanya ni kitu ambacho katika hali ya kibinadamu hakiwezekani. Impossible things kiwe possible. Kwa hiyo ukienda na umati mkubwa, kila mtu ndani ya nafsi yake amebeba. Mwingine anasema haiwezekani, tulishaona sana. Kwa hiyo amebeba resistance, akapunguza. Na hao watatu walikuwa wanawaamini sana kwa sababu alitembea nao muda mrefu. Ukisoma alipoenda kule mlimani ambapo ndo Musa pamoja na Elia wakamtokea, alikuwa nao Petro, Yakobo na Yohana. Siku anakwenda Getsemani alikwenda Petro, Yakobo na Yohana. Wengine alikuwa anawatenga. Kwa nini? Alijua hawa ndio destiny helper wake. Hawa ndio kidogo, hata kama wana upinzani, lakini akianza kufanya mambo wanasimama, wanaomba. Yesu asifiwe. Nini nataka nikuambie? Tupo mahali hapa kwa ajili ya kutimiza kusudi. Ni mpango wa Mungu tulifika hapa. Ni mpango wa Mungu uje usome hiyo kozi wiki unaoisoma, hiyo kozi yako unaoisoma. Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Na Mungu anatambua kabisa wewe ni mtu mkubwa, umebeba maono makubwa sana. Yaje yatimie hapa UDOM. Na ulipokuwa unatoka nyumbani ulikuja na maono makubwa sana kwamba nitafika pale. Umeshasikia habari za UDOM kwamba UDOM kile chuo, nakwambia ni chuo chenye matatizo, na umejipanga mwenyewe na wazazi wako kwamba nitakwenda, nitakuja kuwa mtu mzuri sana, nitasoma kwa bidii. Ukaondoka na hilo wazo ukaja hapa chuoni. Ulipofika chuoni ukakutana na watu, na lazima interact nao. Hao ni watu, lazima uwe nao. Na siku zote lazima uwe na watu, lakini uwe makini na hao watu ulionao. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na yeye ndiye aliyechagua wanafunzi wake wote 12, wote waliwapata 12. Lakini ukumbuka katika 12 na Yuda alikuwepo, na alijua kabisa kwamba Msaliti, na alimchagua ili neno lake lije litimie. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu, yeye anakwenda na watu watatu tu. Watu tisa anakwenda anaangalia katika hao watu watatu kuna watu wamebeba negativity attitude. Yaani wana ile perception ambazo kwamba ukianzisha tu jambo sema we kuna watu walianzisha hilo jambo. Kwa hiyo umetembea nao, umefika hapa, tumeanza mwaka. Ulipofika kule huko kwenye kundi lako, bwana nataka niende venue nikasome, unasema he, na umeshaanza. Umeanza, unafikiri hapa ni olevo, unafikiri hapa ndo kule sekondari. Chuo hatuko hivyo, na wewe unarudi nyuma. Watu watoe watu nje ya maono yako. Kuna kitu ambacho Mungu anakusemesha. Kuna kitu ambacho Mungu anakusemesha wewe. Na ili ufaulu, ili upate GPA nzuri lazima usome. Hakuna muujiza. Hata ungeomba. Jamani, sisi tuna simu. Simu yako umeweka password. Password umeweka kwenye simu. Siku moja funga masaa 24, ombe ile password itoke. Kuna vitu ambavyo ni law by nature. Kuna vitu ambavyo ni sheria ya asili, haviwezi. Sawa, unaweza ukaomba vikatoka, lakini kuna vitu lazima mwenyewe usimame. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue. Sisi tunaomba sana sana, lakini hata wewe kuna vitu vya kuangalia kutoka katika ulimwengu wa macho. Unatembea na kundi zima. Mungu na kuna kitu kinakusemesha, unasema eti jamani, kuna kitu hapa nina wazo, naomba mnishauri. Mungu akakusemesha wewe. Unaenda kwa mtu ambaye hajasemeshwa na Mungu. Ndio utakuwa unasoma muda wote tu uko venue, uchoki, umezidi. Yale maneno yanakufanya urudi nyuma. Ni sawa sawa na ile neno ambalo huyu mkuu wa sinagogi aliambiwa na yule mtu aliyetoka nyumbani. Mkuu, mtoto wako ameshafariki, huna haja ya kumsumbua mwalimu. Akalipokea neno la kupozesha maono. Neno la kupozesha maono. Watu wamekuwa wakikupa maneno kupozesha maono na wewe ukakubaliana nao. Yaani kabisa ukatoka katika ule mstari ambao Mungu alikusemesha. Na kweli wengi tulitoka hapa, kuna namna ambavyo Mungu alitusemesha. Kuna wengine mpaka kabla hawajafika kichuo cha UDOM walikiona chuo kilivyo. Kuna watu walishuhudia hapa. Amekiona chuo cha UDOM, Mungu anamuonyesha unaenda chuo ni hiki hapa. Ulipofika hapo ukaacha kumsikiliza Mungu aliyekuleta mahali hapa, aliyekutoa kule. Ukafika mahali hapo unasikiliza watu. Wanakuambia tu kabisa, twende tufanye 1 2 3, na unafuata tu. Tulale leo tusiende kipindi. Umeona watu, tulale leo tusiende kipindi. Na kama utaenda kipindi kila siku wewe unaingia kipindi nusu saa ishapita. Na unaona ni hali ya kawaida. Sio hali ya kawaida. Kuna kitu ambacho shetani anacheza na saikolojia yako. Shetani alishajua wewe ni nani. Ili usipate GPA kubwa, shetani anacheza na saikolojia yako. Na ndio maana katika zile taarifa ambazo zimeenea katika kwenye mitandao kwamba watu wanalalamika carryover bei imekuwa ni kubwa. Sasa tunakuja swali, kuna carryover sawa. Kuna carryover ambayo unaipata ambao hata mwenyewe nafsi yako inakushuhudia hii carryover ilikujaje. Kuna carryover ambayo unaipata Mungu ana mpango na wewe. Kuna mahali amekuona kabisa usomaji wako huwezi ukafikia GPA ambayo unaitaka. Tupo mahali hapa, tupo chini ya Mungu. Kuna mahali anataka kutufikisha. Naona unasoma kwa kulegalega na kupiga kitu kimoja kwanza. Sasa kuna zile carryover, jamani, umepata carryover mwenyewe ni shahidi, unalala rumu muda wote. Kuja ikiingia kipindi uingie. Na eti kipindi ili uingie mpaka Siala tume taarifa kwamba leo kuna kipindi kipo tuwai kama kawaida. Masiala poleni sana, mna kazi. Mtu anakuambia Siala kusema kama kuna kipindi, kama ijuzi mvua imenyesha ile. Kuna watu wakona kipindi kimoja mwalimu akatoa quiz. Wakaanza kulalamika kwa Siala. Siala kututumia message kama kipindi kipo. Ratiba inaonyesha ni muda wa kipindi. Mvua inanyesha sawa, lakini ni muda wa kipindi. Eti amelala room. Siala mwambie kipindi. Kweli? Ndio kitu ambacho Mungu amekuleta mahali hapa. Unatembea na watu unawasikiliza kabisa. Na wakati unajua Mungu amekuinua wewe ndio destiny helper wa familia yako. Mungu amekuinua wewe, wewe ndio utakaye kwenda kuinua familia na ukoo. Wewe ni wa kwanza kusoma katika familia yenu. Unafika mahali hapo unakutana na kundi la watu. Kila kitu unachokifanya watu wakakuchukua, watu wakupeleka hata kusikojulikana kwa sababu
Unaruhusu watu wafanyie mambo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anatukumbusha. Ukija katika kitabu cha Mwanzo kile pale, Ibrahim alipokuwa anakwenda kutoa sadaka, siku ile Mungu amemsemesha, Mungu alimsemesha Ibrahim tu.
Hakumsemesha Sara. Kwa hiyo kuna kitu Ambapo kuna wakati Mungu anaongea na wewe tu, hajaongea na kundi la watu. Na yanakuja maono kama ndoto. Kuna mwingine kabisa wazo linakujia. Mungu anatumia wazo, Mungu anatumia ndoto, Mungu anatumia mtu. Anakupa habari kuna 1, 2, 3. Unatoka na zile habari unaenda kwa rafiki yako wa kwanza. Anakwambia haiwezekani, achana nalo. Umeona? Wewe nafsi inakosa amani. Unatembea kundi kubwa la watu wanakula. Lakini hapa Ibrahim tunaona Mungu amemsemesha habari ya kwenda kumtoa Isaka. Na tukumbuke Ibrahim anampata Isaka akiwa na umri wa miaka 100, mkewe akiwa na miaka 90. Ni amekuja katika wakati ambao katika hali ya kibinadamu ilikuwa haiwezekani, lakini Mungu tu akalifanya liwezekane. Katumwa akamtoa Isaka sadaka, akamchinje. Hivi imagine angemshirikisha Sara, unafikiri sadaka ingetolewa? Alitoka yeye na Isaka na wale vijana wawili, wakatembea mpaka Moria, katika mlima ambao alikuwa amemwambia waende huko mbali kabisa. Hakumwambia kitu Sara. Aliondoka kwamba tunakwenda kutoa sadaka. Isaka mwenyewe baadaye akamuuliza, baba, tumeshazoea tunapokwenda kutoa sadaka tunakuwa na kondoo. Leo mbona hatuna kondoo? Akasema twende, bwana atajitwalia huko huko. Kumbe yeye ndio sadaka. Alipofika sasa karibia na ile eneo la kutoa sadaka ambapo anatakiwa kajenge madhabahu, akamwambia wale vijana wawili, bakini hapa kwa sababu ile sadaka inakuja kutolewa. Wale nafikiri wangemkubalia, wangemlukia ile siku, hata asingefanikiwa kutoa sadaka. Na Mungu alikuwa anampima. Mungu alikuwa hana haja na sadaka Ibrahim. Alichokuwa anakitafuta ni uhusiano wa Ibrahim na Mungu. Je, nani mkubwa? Hilo somo unalolisoma au watu uliokuwa nao, Mungu anataka kujua Mungu unampa nafasi kiasi gani? Unawapa nafasi watu au unampa nafasi yeye? Kwa hiyo akaenda pale akawacha. Baada hapo yeye akaenda kutoa sadaka. Kule tunakuta kwamba Mungu anampa nini? Mungu anampa kondoo kumtoa sadaka. Akasema nimeshajua ya kwamba wewe unanipenda. Nachotaka nikwambie, Mungu atusaidie, usiende na watu katika maono yako. Kuna mambo mengine sio kushirikisha mtu. Na kama unaona jambo linakusumbua unakosa amani, naomba uombe. Omba, muombe sana Mungu. Kuna kitu kinakutatiza, omba. Omba sana. Kuna watu wameshakukatisha tamaa juu ya kozi unayosoma. Na kuna wakati fulani wewe mwenyewe umeona huko mwaka wa pili, umeona kozi ilivyokata watu. Umeshuhudia watu walivyo disco. Umebaki umefadhaika moyoni. Usiwaambie watu, hawana majibu. Omba sana. Watoe watu kwenye maono yako. Muombe Mungu mwenyewe. Usimwamini mtu katika hii dunia. Watu hao wanaolia, hao hao wanalia. Yesu amewakuta wanalia, wanafanya ghasia, maombolezo makuu. Hasa kama sisi tunaotokea Mbeya, Wanyakyusa tupo, tunajua sana misiba yetu sisi kule ukiingia na usipolia wanakusema aliingia bila kulia. Yaani msiba wa Kinyakyusa lazima ulie, ufanye ghasia na maombolezo makuu, si ndio hivyo? Yesu anawaambia kijana huyu akufa, hao waliokuwa wanalia wanacheka. Wakamcheka sana Yesu. Walipata wapi ujasiri wa kulia na kucheka kwa wakati mmoja? Hiyo ndio picha ya mwanadamu alivyo. Unapompa mambo yako anaonekana anasikitika, maskini. Una roho ya paka. Ningekuwa mimi ningekuwa nishakufa muda mrefu. Yaani sijui unaishije mama yangu we. Mpe kisogo. Ondoka tu dakika moja. Anageuka hapo hapo na kuchukua simu. Jamani atanyooka. Unaona Sisi ndivyo, hii ndio hali ilivyo ya mwanadamu. Unapompa mambo yako anakuwa na wewe ni mtu wako. Don't trust anybody. Trust on your God. Mambo yako mengine mwambie Mungu tu, lia kwa Mungu, lia. Hata asipokujibu lia. Tunamuona kabisa Habakuki. Habakuki anaomba, anaomba Mungu amjibu, akaenda kulalamika. Mungu mimi nakuomba kila siku unijibu. Soma Habakuki sura ya kwanza. Sura ya pili akasema nitasimama katika kilima naamini mpaka nimuone Mungu atakaponijibu. Sura tatu Mungu si anamjibu. Usikate tamaa. Kuna wakati Mungu amekuacha. Anataka kuone unanyenyekea vipi kwake. Kuna wakati Mungu amekuacha katika hiyo hali. Sio kwamba hakupendi, Mungu anakupenda. Anataka kuangalia ni namna gani. Sasa wewe kila siku tunaenda kwa watu. Kila jambo dogo unakwenda kwa watu. Kitu kidogo unakwenda kwa watu. Jaribu kwenda kwa Mungu, mtafute Mungu. Tupo mahali hapa hakuna mtu mwenye majibu sahihi. Mtafute Mungu. Mruhusu Yesu akutetee. Haijalishi unapitia katika magumu gani. Na sijasema usiwe na mtu. Yesu alikuwa na watu watatu. Omba Mungu akupe watu.
Omba Mungu akuinulie watu watakaosimama na wewe. Sio kwamba hawapo, usiwatafute wewe. Muombe Mungu akuinulie watu watakao kushauri, watakao kutetea. Utakapopita katika magumu kwamba yule mtoto bwana, unaenda wapi? Mtoto wako amekufa. Unakwenda wapi? Hilo somo huwezi ukalifaulu. Hii kozi ni ngumu sana. PSPA tulifika tukaambiwa PSPA ni kozi ngumu sana hiki chuo. Lakini tunashuhudia watu wana graduate kila mwaka. Kwa mruhusu Yesu akutetee, anasema usiogope, amini tu. Ndilo neno ambalo nimekuja nalo leo, usiogope, amini tu. Katika magumu unayopitia usiogope, amini tu. Hata kama kuna rafiki yako ulikuwa na umeshamtegemea, ameondoka, achana na, usiogope, amini tu. Kuna wakati Mungu anakuletea, kuna watu wanakuja kwa sababu hata roho za giza zinaleta watu. Anakuja mtu kwa sababu ulikuwa unaomba kitu fulani, anakuja, unajua huyu ndio yeye, huyu ndio mwenyewe. Unaona kama kitu kinakwenda kukamilika, wingu kama mkono, unaanza kuonaona. Unakuta ghafla kimeyeyuka, hakipo. Baada ya kusoma na kusema asante Mungu umeniepusha, unaanza kulia. Lumo hutaki kwenda tena venue, hutaki kula chakula. Lumo anahangaika usiku na mchana na kubembeleza, umekaa huko. Naomba nikwambie jambo moja hivi. Watu watakuja na kuondoka kwako. Walio wetu watabaki, wasio wetu wataondoka. Kwa anayekuja anayekuumiza achana naye. Ni Mungu amekuepushia, alikuwa amebeba zile negativity katika maisha yako, akaja kuharibu maisha yako. Mwache aende, mpe na nauli. Una haja kumng'ang'ania mtu aliyekuja ameondoka, mshukuru Mungu ameondoka. Sasa unabaki unalia huko lumu, kusoma tena hutaki. Ndio wakati ambao mwambie Mungu asante. Kuna wakati Mungu anakuletea mtu akuumize ili ukamtafute yeye, muda wote ukatumia katika maombi. Kuna wakati Mungu anaangalia kabisa kwamba umefanya kwamba yani wewe ni kuinteract library, darasani, habari za ibada ni no. Unaona kama unapoteza muda. Kwa Mungu anakuletea kitu kitakupiga tu kitu kimoja, utarudi kumtafuta tu. Mungu anatafuta mahusiano yako na yeye. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Usiende kama wewe, usitumie akili zako, utaumia. Muombe Mungu akupe neema. Muombe Mungu akupe namna ya kushinda. Hapa pana mambo mengi sana. Usipojua namna ya kumjua Mungu, usipoomba Mungu, kuna vitu vinavyotendeka unaona kabisa hiki kitu sio cha kawaida. Si ndio? Kuna mambo vinatokea sio vya kawaida kwa akili zetu na kwa ufahamu wetu hatuwezi. Muombe sana Mungu. Saa moja tu tenga. Haya, una muda kwenda bondeni. Ibada iwe jioni jamani, tuje tuzitabiri asubuhi zetu. Kila siku ombea siku yako nzima, kuanzia unapoamka ikabidhi. Usitembee wewe kama wewe unajiachia. Kuna ajali zinatokea unafikiri ni ajali ya kawaida. Shetani huwa anachora michoro. Yaani wakati Mungu amekuchora katika kitanga chake, pale pale katika mchoro wa Mungu, shetani anachora diversion kama mchoro. Unakuta tu kitu kinakuja. Kuna wiki moja mbili kuna mtu alishuhudia hapa anaona kitu kama ajali, unafikiri ni hali ya kawaida. Ulilipokea kama kulipokea. Usiishi bila Mungu. Hapa kila mtu ameinuliwa kwa kazi yake. Sio kila mtu alikuja kwa ajili ya kusoma chuo. Madhabahu za giza zimeinua watu, Mungu naye ameinua watu. Tumia muda wako kumwamini Mungu. Omba, usinyamaze. Mungu amekuinua uombe kwa ajili ya familia yako. Unaijua kabisa ni familia ambayo hawamjui Mungu. Kwa hiyo wewe umefika mahali hapa, Mungu amekuconnect na mahali ambapo wanamwabudu Mungu, mahali ambapo tunasali. Usinyamaze kwa ajili ya familia yako. Leo ni tarehe 1, hebu mkumbushe Mungu juu ya familia yako. Kumbusha kwa ajili ya kipato, kwa sababu shetani akikukosa wewe anapiga familia. Kwa tuombe, usinyamaze, usikae bila kuomba siku zote za maisha yako. Omba, usitegemee watu. Watu wapo kweli, ila omba Mungu akuinulie watu walio sahihi katika maisha yako. Sio kila mtu anayekuja katika maisha yako ni sahihi. Tafuta watu ambao watakufikisha kwenye destiny yako. Tafuta watu ambao watakufikisha mahali ambapo Mungu amekusudia. Wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni mtu wa thamani. Umebeba maono ya kuikomboa nchi yetu na taifa letu. Ni wewe, hakuna mtu mwingine. Huwezi ukafikia sehemu ya kwamba umebeba maono ya taifa alafu katika maisha unayoishi yale. Naomba leo Mungu akubadilishe sana. Hebu jikae, jitafakari mwenyewe maisha unaoishi. Sio maisha ambayo yale scorers wameyabeba. Wewe ni scorers. Unaposoma kina Plato ni wewe. Wale walishakufa miaka mingi, tunatamani tupate saizi kizazi cha leo, tupate quality product. Kwa hiyo yale mambo asema oh, ameweka eti carry over 50,000. Usiposoma utalipa tu. Lakini si wote wanapata carry over. Omba Mungu sana. Simama kwa Miguu yako, muombe Mungu akupe watu ambao watakwambia bwana ni muda wa kuamka. Jamani wana room tuamke saa 7 hizo, mmelala masaa 2 mnatakiwa muamke. Sio unalala masaa 12. Ndani ya miaka 30 unalala miaka 15. Yaani katika miaka 3 ya chuo unalala masaa 12, tukigawa miaka 3 umelala mwaka mmoja na nusu chuo. Kweli unakuja kulala? Unalala kabisa rubu. Mtu unaamka saa 4. Eti mpaka saa 4. Mimi naamka pale muda anasema wewe ndio mama wa mithali. Sio mama wa mithali. Najua. Usilale. Tafakari sana Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu amekuleta mahali hapa. Mungu hakukuleta uishi maisha unaoishi hapa chuo. Ulikuja ulikuwa mtu mzuri sana. Ulikuwa mzabibu mwema, mzabibu uliobeba matunda. Kwa nini umekuwa mzabibu mwitu? Kwa nini mmebadilika? Kwa nini chuo kinawabadilisha? Kwa nini haujasimama katika yale maisha yako? Kwa nini haujasimama kutetea maono yako? Mungu atusaidie sana. Mungu atuvushe. Kwa akili zetu hatutaweza. Muombe sana Mungu. Omba sana. Tuliopata kibali cha kuomba, hebu tuombee. Omba. Omba kwa ajili ya kanisa. Mtu anaona shida kuja kanisani. Mtu anaona shida. Matokeo yake bumu, anasema hili bumu lina roho za mashetani. Halina roho za mashetani. Wote mnapata bumu moja, mwenzako amefanya mambo mazuri sana. Takusimulia pale Ishmaeli, nenda kamuona atakupa ushauri. Hakuwa na mkopo lakini aliweza kuishi. Kuna watu hawana mkopo na wana survive. Kuna mtu ana mkopo, maisha yake ni magumu sana. Tuombe sana Mungu. Juzi nilikuwa naongea na mkutano na dada mmoja hapo, ananiambia, unajua mimi nimepewa mabumu mawili semester kwa sikupata bumu. Sina hata 100. Nikamwambia zimeenda wapi? Ah, ni hela hizi basi. Nikamwambia sina mabumu mawili, milioni 1 karibia na pointi. Akasema nimeuza mpaka simu. Sio hali ya kawaida. Omba Mungu atakupa ufahamu, atakupa hekima ya kutumia ile pesa ndogo. Usipomuomba Mungu utaona kama ile ile ni ndogo, ile ile ni kubwa sana. Utatoa na sadaka na hela umishie, ile ile ni kubwa sana nakwambia. Tuulize sisi watumishi na watumishi wa kutumia mshahara. Na Mungu anatupa neema na kibali. Jifunze kuwa na nidhamu. Usipokuwa na nidhamu maisha yote ni magumu. Katika kitu chochote, uwe na nidhamu ya darasani, uwe na nidhamu katika pesa, uwe na nidhamu katika lugha ya kuongea na watu. Hujui unayeongea naye. Hebu unayeongea naye, hebu kwanza mshike mkono. Utakuja kumkuta sehemu ambayo hukuwahi kufikiria. Huyo aliye nayo huyo ni CEO miaka ijayo. Huyo ulio nayo kuna siku utakusema na ulikuwa umeshafanyia mambo magumu sana. Mimi naomba nikupe ushuhuda. Mwaka jana nakuja hapa kuripoti, aidha mwaka jana tunafungua chuo. Lokofo pale niona kama first year. Nikafika zangu pale mimi sina kwa kulala. Nikafika pale room, kuna nilimkuta alinipokea nikiwa mwaka wa kwanza, alikuwa mwaka wa pili. Tulikaa naye yule binti. Nikamkuta amekaa kwa akasema, "Ah, mimi nimedabo huko ndani." Nikamwambia mimi nitakaa huko ndani. Mimi leo sina pa kulala, nimeingia. Kwa nitakaa. Kuna huyo binti nilimkuta pale, akaniambia, "Madam, mimi na rafiki yangu naomba ulale katika hiki kitanda mpaka utakapopata room." Nikamwambia sawa. Siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi nikapata room block 5. Huwezi amini. Yule binti kule, mdogo wangu wa mwisho mimi ameolewa hapa Dodoma. Yule binti ana babu yake hapa Dodoma. Tulienda kukutana pale. Sasa yule binti anamuita mdogo wangu ni auntie. Mimi nilikuwa simfahamu. Hebu imagine siku angekuwa amenifanyia mambo magumu na mabaya. Tukakutana pale. Ah, wewe anasema mimi ni babu. Mimi kasema ni baba mkwe, mdogo wangu ni baba mkwe wake. Hicho kitu kilifanya nitafakari sana. Ishi na watu vizuri. Usimdharau uliyekuwa naye. Usimjibu, usimfanyie huko. Haya ni maisha tunapita tu. Hujui kesho yako itakuwa vipi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo usiende na watu, hii ni kanuni. Ukitaka kufanikiwa, usiende na watu wengi. Muombe Mungu akupe mtu, omba. Usimchukue tu kwa sababu anashandarize hapa mbele. Omba Mungu. Amani ya Mungu itaamua nafsini mwako kwamba huyu ndiye. Amani ya Mungu iamue huyu ndiye, na kuna watu watakufikisha tu. Kama amani ya Mungu haijakuonekana kwa huyo rafiki yako, muogope sana. Kama una mashaka mashaka, muache. Wewe shinda darasani huko. Muda wa ibada uende ibada. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atupe watu, ombea watu. Watu ndio wanaokufanya wewe uende mbele. Kule kwenye mtihani wako unaposaishwa, wanasaisha watu, si ndio? Omba Mungu ape watu. Kule ulipotuma maombi yako ya kazi, Ombea Mungu akupe watu wanaposhika ile barua yako wasema hakika huyu atatufaa. Wanaposaisha mtihani, haijalishi kwamba wewe ulikuwa umekwenda wapi, aseme hapana, hapana. Unajua kuna wakati unapofanya kazi unajikuta kabisa mtu mjui, lakini unajikuta kwamba yaani roho inakwambia hapana, hapa huyu hebu msaidie. Unakuta karatasi yako imepita. Tunapita kwa neema. Omba sana neema yako. Usiishi peke yako hapa chuoni. Mungu ametupa sisi neema ya kumjua yeye. Na kama ametupa neema, apply ile neema. Omba nguvu za Roho Mtakatifu zikusaidie. Kuna wakati watu wana mtihani mzima. Anaingia kwambia hiki kitu nimeshakisoma chote usiku. Yaani usiku mmoja tu unabeba hatima nzima. Usiku mmoja unabeba hatima nzima. Usiende peke yako, hata kama una akili sana, usiende. Mtegemee sana Mungu. Tuna shuhuda nyingi sana. Kuna binti mmoja nimemaliza mwaka jana. Roho alikuwa anamwambia leo nenda bondeni. Kesho yake ni hii. Akasema ile somo ni gumu sana, ngoja nikasome. Alikeli ile somo. Mungu akamwambia nilikuwa nakutuma bondeni. Ina maana msaada wako ni Roho Mtakatifu. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Zile nguvu na mamlaka ambazo Mungu alituachia kwamba nawaachieni mamlaka na nguvu zote, sio kwamba zipo. Unafikiri ule moto wa Pentekoste ulienda wapi? Ule moto wa Pentekoste umo ndani ya mioyo yetu. Ukiamua kuwasha unawaka, na ndio maana tukikiwasha hata kule mission. Yaani watu wote tunakuwa tunafanya kazi moja. Ukiweka tu mikono pepo linalipuka. Unafikiri kwa nini? Tumeingia maombi ya siku 60. Tunakwenda maombi ya siku 30. Tunafanya maombi ya siku 30 kabla tujaenda mission. Kwa wote tunatembea na Roho Mtakatifu moja. Hata kama mtu hajawahi kuomba, hayupo kwenye kitengo cha maombi, huduma kule anafanya na inakubalika. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ipo, isipokuwa ni namna ya kuitumia ile nguvu. Tunaomba lakini hatuna imani. Yaani tunaomba kwa mashaka mashaka. Iko si, ili somo, ili somo, huu mtihani, huu mtihani. Nenda mwambie Mungu naingia katika mtihani na kuhitaji wewe, shuka mahali hapa. Peke yangu siwezi. Mungu anakuvusha. Mimi navuka tu kwa neema. Sio kwamba ninasoma. Nasoma sana lakini sasa ndio hivyo. Eji na yenyewe inasumbua. Kwa hiyo neema ya Mungu inatubeba. Omba. Na Mungu akikupa neema kumwombea mwenzako, muombee. Na ndio maana tunapenda maombi ya kushikana mikono. Kuna mwingine hana nguvu, lakini tamka neno hata moja. Hujui kuomba, mwambie Mungu, mimi sijui kitu na unajua. Nifundishe, naomba nitangulie. Wakati mwingine mwambie tu asante Mungu na kushukuru kwa ajili ya mtihani. Maliza. Sio lazima uombe maneno mengi ukatafute lugha za Kiyunani, za Kigiriki. Kama haziwezi omba hata za Kinyakyusa. Mungu atusaidie sana. Nimeona wengi sana, sio tu wengi, hata mimi. Katika ile eneo tunaferi sana. Tunakwenda na kundi kubwa la watu. Kuna vitu ambavyo ni maono Mungu amekusemesha wewe. Ombea. Sio lazima ukaanze kushirikisha na hiki na hiki na hiki, mwisho wa siku anakugeuka. Hapa tumeona mambo mengi sana. Unamwambia mtu mambo yako, unamwambia Bwana, mimi nimepata mtu, huyu mtu ananihudumia vizuri na kweli anaonekana kabisa huyu mtu atakuja kuwa mtu wangu wa maana. Uliyemwambia anageuka na kumwambia mtu wa ovyo yule. Hivi unamjua kweli wewe? Chuo kizima hiki ametembea na wanaume wote. Mwanaume anarudi nyuma, imeshatoka. Hiki kitu kishatokea hata hapa. Mwenzake amepata mchumba, anamchukua kila siku anaenda kwa tokea mwaka juzi. Anaenda naye kwa mchumba, amemshamtambulisha ni mchumba wake. Kilichotokea kulibadilika kitu. Yule mchumba ghafla akamwambia kwa rafiki. Ile tunachoshukuru Mungu alikuwa ni mtu ambaye anasali, aliomba. Yule bwana mpaka ile kutolewa mahari, ndo akafungwa huyu wa kwanza. Sijajua ilikuwaje. Nilishindwa kuelewa. Ni walikuwa ni hapa hapa na wanaabudu hapa hapa. Nikiwa mwaka wa kwanza kama hiki kitu kinakuwaje? Haya mama, usimwamini mtu. Huyo rafiki yako huyo alienda kuongea maneno gani kwa yule baba, mimi sijui. Hapa watu hapa unayemwona anacheka. Anacheka lakini ndani ya nafsi yake analia. Hataki, yani anasema anatamani kugawa vipande vipande. Anapata mchumba hapa hapa. Yaani huyu mchumba ningempata mimi. Hakuna, don't trust anybody. Mungu atusaidie sana. International Choir, naomba wazee wa kanisa tuwapatie kapu. International Choir, usiondoke bila sadaka, bila kutoa sadaka. Wazee wa kanisa tunaomba kapu. Natamani leo tumuombe Mungu kwa muda mfupi sana. Mungu atusaidie, atupe maono. Yale maono aliyotupa basi atupe watu Watakaotufikisha na maono tuliyobeba yale yakapate kutimia. Tumekuja ni wanachuo kweli. Sisi ni wasanifu wa hatima zetu. Sisi ni wasanifu, sio wahanga. Hatukuja hapa kuja kulia. Na huu mwezi wa pili huu ndio umebeba machozi mazito sana. Huwa tunalia sana, na ndio maana sisi katika huu mwezi tumeweka ibada ya kujimimina. Si unafahamu kujimimina? Alipojimimina yule mwanamke Hana. Hiyo ibada huwa tunakuwa nayo kwa sababu maumivu ni makali. Huwezi ukavumilia una carry over tatu. Lazima uje ulie. Na hakuna sehemu yote ambayo ukalia watu wakuelewe. Ukilia lubu huko unajua umeachwa. Ukilia kwa Bwana hapo tunajua tunaomba neema ya kuvuka. Natamani huu mwezi wa pili utamkie, omba sana ushindi katika mwezi wa pili. Test 2. Test 1 tulikuwa hatujui. Test 1 vitu vingi ndio hivyo umeona, umesoma havikutoka uliposoma. Mungu atupe neema test 2, Mungu atupe ile tuliyosoma. Test 2 tukakatae roho za carry over. Na ni mwezi ambao uombe sana, hata kama uombi, jitahidi uombe. Hata kama hujai kuomba, jitahidi uombe. Kuna roho moja hapa nashindwa kuielewa. Kuna roho moja matokeo kabla hajatoka siku mbili tatu unaletewa mkeka mzima. Wengi sana umeshuhudia na hiyo roho. Hata mimi mwenyewe ishakutokea. Mkeka wako wa matokeo unakuja tapu. Unakuta una pass pass carry over na nini sapu. Yaani unaletewa kabisa kwamba una sapu. Na watu wengi wameshuhudia. Na kweli mkeka ukitoka ndani ya siku mbili mkeka umetoka, hiyo sapu ipo. Mwezi ambao kataa, kataa roho ya maumivu. Kataa. Naomba tusimame. Praise. Tumwambie Mungu atupe watu sahihi. Kuna watu ambao umewabeba sio sahihi. Kuna roho zimetengeneza ambao Mungu hakukusudia. Kuna roho zimekuja kwa ajili ya kukuharibu tu. Kuna mtu alitoka huko alikotoka aje aharibu hatima yako. Mwambie tu Mungu akupe watu watakao kubeba maono yako. Mungu akutenge na watu ambao hawajakukusudia, kama alivyomtenga Yusufu na familia yake. Akaliwa nao baba mmoja, lakini wanahangaika na hatima yake, wanataka kuiua kabisa. Kwa haijalishi ni ndugu yako, shangazi yako kule kijijini, usidhani kama anafurahia. Amekaa anajipiga kifua mtoto wake, watoto wake wote darasa la tatu. Wewe umefika mpaka chuo kikuu, umefurahi? Hajafurahi. Na wanao yani maisha yanaharibiwa na ndugu kabisa, ametoka tumbo moja na baba. Hao ndio wanaohangaika na hatima. Usikae kwa zani uko salama. Kuna watu wanahangaika nako. Karibu praise.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu, nipe na roho.
Thank you Jesus. Asante. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kujifunua mwenyewe. Jidhihirishe.